CAS amethibitisha, lakini kwa hili Yanga kajiingiza mwenyewe kwenye mtego.
Kwa nini?
Kwa hili swala Yanga kajiingiza mwenyewe kwenye mtego. Tena huu mtego hatakuja kujuta. Ushawahi kuona unafanya jambo afu unakuja kulijutia?
Okay.
Ndo Yanga ili watakuja kujutia hili swala.
Kwa nini wajute?
Kwa sababu mimi siku zote naamini mpaka hizi TFF na bodi ya ligi wanafanya hivi vitu vya uvunjifu wa kanuni na sheria kwa ajili ya maslahi yao wao, kwa Simba na Yanga. Kwa hiyo ukiangalia
Kwa hiyo hapo maslahi yao, maslahi yenu.
Wote, kwa sababu Simba na Yanga, kwani kuna mtu asiyojua bwana dada wewe ushawahi kuonaga Yanga anacheza saa 8 mchana au Simba? Ushawahi kuona? Wewe jibu, ushawahi kuona Simba na Yanga Wanaocheza Tabora, si Singida ndio nasikia anacheza.
Hawachezi.
Kwa hiyo kama kweli Yanga wamepeleka barua yao kasi na ikasikilizwa, si ndio? Na ndio maana hata kasi ukiangalia wamewaambia kwamba Simba pia anahitajika wapeleke maelezo yao, si ndio? Hata bodi ya ligi pia wapeleke maelezo yao. Lakini kesi iko wazi. Yaani kesi iko wazi, hata kama mimi nikiwepo muamuzi wa hii kesi, ni rahisi sana kuitatua.
Unaitatuaje Mandala?
Sawa, Yanga mmetea barua kwa sababu malalamiko makubwa Yanga mechi kugairishwa, si ndio? Ndio pointi yao kubwa kwamba mechi imeahirishwa, si ndio? Hawamshtumu Simba kwa nini kakataa kuleta timu. Malalamiko yao makubwa kwa mechi imegairishwa. Kwa hiyo wanamlenga zaidi ni bodi ya ligi. Na mwenye kesi mkubwa hapa kujibu ni mshtakiwa mkubwa ni bodi ya ligi. Kwa hiyo bodi ya ligi wanatakiwa katoe maelezo kwa nini sisi tumeahirisha mechi. Lakini ukiangalia bodi ya ligi imeahirisha mechi kwa sababu kuna sababu maalum ambao wamepitia barua ya Simba. Barua ya Simba ndio imesababisha bodi ya ligi kuahirisha nini? Mechi. Simba amelalamika kwamba kipindi wanaenda kufanya mazoezi yao kikanuni wamevamiwa. Sisi wale watu sasa tunajua kwamba bodi hadi sijui nani, lakini unapoenda swala la kasi wale watu hawatambuliki. Na bodi ya ligi pia ana haki kusimamisha mechi, kuwafuatilia wale kila nani waliovamia basi la Simba.